Leo kama mfuko tuliandaa kikao kwa ajili ya kupata maoni na ushauri kutoka kwa wadau wetu muhimu. Kama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya tumekuwa na utamaduni wa kukutana na makundi mbalimbali ambayo ni wanachama na wasio wanachama ili kuweza kupata ushauri na maoni namna gani tunaweza tukaboresha huduma ambazo tunazitoa kila siku. Kwa leo hapa jijini Dar es Salaam tuliandaa kikao kwa ajili ya kundi la wazee. Tukumbuka wazee ni tunu ya taifa. Wazee lazima tujue wanaendeleaje. Na hapa kwenye wazee kuna makundi makubwa mawili. Kuna wazee ambao tayari ni wanachama wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, kwa maana ya kwamba utaratibu wa bima ya afya umewakuta tayari lile kundi la wastaafu wakiwa tayari wapo kazini, lakini kuna wale ambao hawajawahi kuhudumiwa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Kwa wote tuliokusanya kwa pamoja kwa ujumla wao ili tuweze kupata maoni katika maeneo makubwa mawili matatu. Moja, namna gani tunaweza tukaendeleza huduma hizi kwa makundi hayo ambayo tujayafikia. Lakini mbili, kwa wale ambao tumewafikia basi tupate mrejesho kuhusu huduma tunazozitoa. Nini wanakutana nacho kwenye vituo vya kutolea huduma za afya? Nini changamoto walizonazo? Kwa wale maeneo ambayo tunafanya vizuri basi na wao watuambie ili tuweze kuboresha zaidi. Lakini tatu, tufanyeje ili tuwe na mwendelezo wa hizi huduma tunazozitoa? Tunafahamu wazee wastaafu wengi wako kwenye eneo ambalo kwa mara nyingi wanakutana na kadhia ya magonjwa kutokana na maumbile, kutokana na biolojia ya miili yetu. Unavyozidi kuwa mzee, basi na mwili unazidi kuwa dhaifu. Nini kifanyike? Sababu gharama za kutibu pia nazo zinakwenda juu, gharama za kuchunguza magonjwa yalionayo nazo zimekwenda juu. Nini kifanyike kama mfuko, kama wizara, kama sekta, kama serikali, ili sasa huduma hizi ziendelee kuwa endelevu? Kwa kweli tumekuwa na kikao kizuri, tumebahatika kuwa na wastaafu kutoka maeneo mbalimbali, sekta binafsi, sekta ya umma, waliojiajiri, waliokuwa watumishi ndani ya serikali, serikali kuu, wanajeshi wastaafu, diplomats, mabalozi tumekuwa nao wastaafu. Wote wamekuja na mapendekezo na ushauri bora wa namna gani ya kutekeleza.